Lakini kuangalia Bwana macho imani, akaanzisha kitu na kitafaulu. Hii itafunikwa na itaisha, hata usumbuke sana, iko na mwenyewe anaitwa Mungu. Huyo mwenye amefanyia vingine bado atafanya. Haleluya! Lakini nakwambia wewe kuhusu maisha yako mwenyewe. Haleluya!
Amen.
Life yako. Sasa silaha ya kwanza ni hiyo. Silaha ya pili ambayo shetani anatumia, Bwana asifiwe sana, ni kukufa moyo. Hiyo ni silaha ya pili. Unajua, wakati mtu anakufa moyo kwanza, mwanguko uko ready. Haleluya. Ukisikia mtu ameenda club, ameenda amekunywa, sababu amepigwa na watu ama amekongwa, ameenda kujilipishia, huyo mtu amekufa moyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mhubiri mmoja akatoa testimony akasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alipigwa vita. Na niwache niwaambie, vita ni kitu ambayo iko. Vita vilianzia mbinguni na bado hapa tutapigana vita za kiroho. Haleluya. Ati mtu mmoja akawa amepigwa vita na alipigwa na Mkristo mwenzake. Akakasirika, alikuwa akaenda mahali labda akaendelea. Sasa sema hata nimechoka na hiyo maombi, hata siombi tena, ninaomba nimepigwa sana. Alipoenda tu, haleluya, kuanza kujiburudisha, akasikia sauti inamwambia, nini unafanya hapa? Ati nimekwazwa. Mtu akamwambia, ukikwazwa na watu, ni mimi nimekukwaza? Ni mimi nimekukwaza ama ni mtu amekukwaza? Aliacha hiyo hapo, akaelekea karudi kanisani, kwambia Bwana, natubu mbele zako. Haleluya. Vita ziko na vita zinakuja ndio ukufe moyo ya kile unafanya, ndio shetani achukue nafasi apige barabara zake kusema kwamba ameshinda. Nasema haitafanyika hivyo kwako. Haleluya. Sema kila roho ya kufa moyo kuanzia leo hama kwa maisha yangu. Sema huna mamlaka, hautatawala, hautaniweza, niko strong ndani ya Yesu. Upe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Kukufa moyo, Mithali Proverbs 13 verse 2. Kukufa moyo ni roho, ni silaha ingine mbaya sana. Hata unaweza kazi, uanzishe kazi, uone hakuna kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Unasema dai, kwani hii kazi haibarikiwi? Hakuna mteja anakuja. Unasema dai, unapita hapo na ziendelea. Haleluya. Wanakaa, nishafanya hivyo kule Muthurwa siku ya kwanza nilivipika zikakaa hivyo, nikaona watu wengine wanauza, mimi siuzi. Ikafika saa ngapi? Saa 10. Nikaanza kuuliza Mungu, na hizi zote zitaenda wapi? Hata kama ni kukula. Ngai Jehova, ungeniambia nipike mfuko moja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tayari moyo, silaha ya kufa moyo imeanza kufanya kazi. Ilipofika masaa ya saa 6 hapo, nikajiambia nitazibeba kesho, nitakuja nizichemshe. Si wamama mwenyewe zitachemshwa mara zingine, kama mwingine za mimi najua zitachemshwa na kipani tu naweka narudia. Asubuhi nimefanya hiyo business nilizifanya. But I thank God. Ilipofika masaa ile pesa manga ya mwisho ndio siku ingie, nikasikia ndani yangu kuna silaha hapa inadili na wewe. Nikaambia shetani, nilizipika na imani zikuliwe na watu, na hata kama wajakuja mchana, hata saa hizi bado nikiangalia naona watu napita barabarani, ninawaita wakuje. Ni mtu mmoja alikuja tu, alinunua mbili na akaniambia zingine zote wacha nikuonyeshe pa kupeleka. Akanipeleka pale mahali hapo nje, zikaishia hapo zote. Haleluya. Kwa nini unakufa moyo? Sasa kama ningekuwa nimewezwa singefungua hiyo kazi kesho, sababu si nimepika sijaenda. Sasa sijauza leo, hata kanisani siendi. So what? Maisha ni yako. Haleluya. Maisha ni yako. Na by the way, wakati unakataa kwenda kuomba, hausubiri Pastor Victor.
Usiji mimi na unisuke kidogo. Mimi niko na nalilia Mungu akalia nikupige. Haleluya. Ni wakati umekuja hapa tunaomba pamoja kwa imani utendewe. Sasa baba, nimeuza kipozi nimekataa kuweka sasa hata leo siendi huyo Mungu. Kwani Mungu ni Mungu wa chapati? Asipokuja kwa chapati sasa sio Mungu tena. Wewe ondoa Mungu wa kiwango cha chapati. Haleluya. Mweke mahali pengine. Anapeana mpaka mashamba. Anapeana mpaka manyumba. Haleluya.
Amen.
Panua macho ya kiroho uone Mungu mkubwa. Bwana asifiwe sana. So kufika kesho yake nilifungua kazi nikaendelesha. Na hiyo kazi ilitolewa na Mungu mwenyewe. Nashukuru Mungu sana. Haleluya. Napoongea maana kuna mama shukuru hapa. Bwana sasa. Huyu mama nimemwona nikashukuru Mungu. Pia anajua nilikuwa naishi wakati huo kabla nifike hapa kwa ploti. Haleluya. And I thank God.
Amen.
Si Mungu ametenda?
Yes.
Ametenda. Si ndio? Glory be to God. Upigie Yesu makofi mazuri. Afadhali kuwa na mtu mmoja anaweza sema kwamba ni Mungu ametenda. Wengine hawanijui vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anatoa mtu mahali, anampandisha. Roho ya kufa moyo, hiyo kufa moyo ondoa kwanza hiyo. Hiyo ni silaha shetani. Kutosheka kwa ukimwona kufa ati sasa nimeona kumekauka. Hata hii mabati sasa hivi tunaweza sema kwamba pasta, tutatoa wapi pesa sasa? Na vile kumekauka. Sasa nikisikiza hayo maneno hatafanyika hapa, lakini macho yangu inamtazama Mungu. And I believe God from next week ataanza kufanya hapa kazi nyingine.
Amen.
Unaweza hata kuona zinaanza kuwepo. Penye zitatoka sijui, lakini niko na imani na Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Silaha ingine ya tatu. Hebu tusome bado maandiko hapo tunasoma. Mithali 13 verse 2. Kwa silaha ya pili, si ndio? Hizo ni silaha za shetani anatumia. Kama amekufikisha mahali alitumia hizo. Kutosheka mahali pamoja na kufa. Hebu tusome.
Methali 13 na mstari wa 2. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
Aha. Aha.
Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu.
Aha. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba mtu atakula matunda ya kinywa chake. Wakati unakufa moyo unaanza kuongea maneno mabaya, kuna matunda utapata ya kinywa chako. So hata wakati kumeharibika, angalia kuongea kwako. Wacha kulaani maisha yako, wacha kulaani kesho yako, wacha kusema kwamba Mungu hayupo ama nimeona Mungu atatosha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alindaye mdomo wake, anayejua kulinda mdomo wake atakula mema ya mdomo wake. Wakati umekufa moyo unaongeaga aje? Eh? Hata hiyo kanisa, hata hiyo kuomba, hata hiyo maombi nimeomba sana, nimefunga. Eh? Na Mungu hawezi kunipatia hata gari. Wewe ulikuja kwa Mungu sababu akupatie gari? Ulikuja kwa Mungu akupatie? Haleluya. Mathayo 6:33. Hebu soma hapo hii kwa maombi. Nitahubiria neno la Mungu la ukweli, ukitoka hapa uende na ukweli. Sawa sawa. Mathayo 6 mstari wake wa 33. Chunga kinywa chako hata wakati hali zako sio nzuri, hata wakati hauna chochote kwa mfuko, ombea mambo mazuri kwa maisha yako. Wacha kulaani life yako. Hebu tusome hapo.
Mathayo Mtakatifu 6 na mstari wa 33.
Yes.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Bali mtafuteni kwanza Bwana, tafuteni kwanza Mungu na haki yake, na hayo mengine yote kama nini? Nini unataka bakufanyie? Kama nini? Eh?
Magari, manyumba, mapesa. Hiyo ingine yote ni by the way, atawaongezea hiyo, lakini kwanza tafuteni ufalme wa nani? Wakati wale ambao Yesu aliwapatia mikate, wakati wa kujaribiwa kwa Yesu hawakuwa hapo, sababu walifuata Yesu juu ya nini? Mikate. Usifuate Yesu sababu ya hiyo. Sisi tunamfuataga hata wakati hatuna, bado ni Mungu wetu. Wakati tupatia, bado ni Mungu wetu. So hatubadilishwi na hali zile ziko, tunazidi kumwinua huyo Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Silaha ya kumaliza watu ya kufa moyo na iangamiza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, ikose mamlaka, ikose uweza juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So usife moyo. Wakati unakufa moyo, inasema ya kwamba mambo yako inaanza kuharibika. Na kuna mtu anakufanga moyo hata anajipeleka hospitali kabla apelekwe. Haleluya. Jikaze, jikaze ndani ya Kristo. Okay? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuweze kuingia kwa maombi. Katika hii ni mstari ambao tunasema kwa moja moja peke yake, ile ambayo Daudi alisema katika Psalms 35 verse 1. Daudi akipigana vita ya silaha za shetani. Maana kuna silaha zenye nataka kuangamiza. Silaha ya kwanza ni kutosheka kwa kimoja, silaha ya pili ni kufa moyo, silaha nyingine ambayo kupigana nayo ni zile za maneno ya nguvu za giza. Kuna mambo adui anataka kwa hii anga kinyume cha mtoto wako, kinyume cha nyumba yako, nataka tuweze kuiangamiza. Nisomee hapo. Bwana asifiwe sana.
Zaburi 35 kuanzia mstari wa kwanza. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Aha. Ee Bwana, teta na wao wanaoteta nami, pigana na wao wanaopigana nami. Sema amen.
Amen.
Aha.
Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Yaani kuna watu ambao wanateta na nyumba yako, wanateta na maisha yako, wanateta kipawa chako, lakini Daudi akasema kwamba ee Bwana, pigana na wao. Na wewe sema leo, ee Bwana, pigana na wao, pigana na wao kwa jina la Yesu Kristo.
Pigana na wao. Pigana.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa na maono alionyeshwa akienda mpaka nchi ya Kenya, lakini kila wakati maadui wamekuja. Ukipanga hivi amekutokezea. Pigana vita kama za Daudi. Rusha neno katika anga, rusha neno katika hewa. Hii hewa inasikiaje? Usijaze hii hewa na kulalamika, usijaze hii hewa na kuambia Mungu ya kwamba nimeshinda, nimelemewa. Jaza hii hewa na kutangaza mimi ni mshindi, na kile adui ananipangia hakitafaulu kwangu, sababu ninamjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Utoe na mkuki uwapige wanaoifuata, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Aha.
Waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu.
Wanaoitafuta nafsi yangu waaibishwe na wafedheheshwe. Na utasema, rudia nyuma, sema kwamba wanaotafuta nafsi yangu.
Wanaotafuta,
Sema kwa sauti, wanaotafuta nafsi yangu waaibishwe na wafedheheshwe kwa jina la Yesu Kristo.
wanaotafuta nafsi yangu waaibishwe na wafedheheshwe Jina la Yesu.
Nitaishi ndani ya Kristo.
Nitaishi ndani ya Kristo.
Aha.
Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya.
Yes, kuna wale ambao wako mbele kupinga tusiende mbele, wanarudisha nyuma siku ya leo. Ninatangaza warudishe nyuma, tusije kusonga mbele. Wale wanasimama kwa milango ya mafanikio, wale wanasema ya kwamba hawawezi wakaenda mbele, ninaliachilia neno la Bwana kwa anga, lipigane mbele zako, liondoe hiyo mitego yote, liondoe hao wote Kukuzuilia ili uingie kwa makusudi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Natabiri leo kwa jina la Yesu, yoyote uko mahali hapa na kuna watu wamesimama mbele zako wanasema hii mwaka hautaenda level ingine, natangaza ya kwamba ni majira ya kuhama na kwenda viwango zingine kwa jina la Yesu Kristo. Wafanya biashara, ni majira ya kuhama kwenda viwango zingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijali ya kwamba wanasema nini, ni majira ya kuhama. Mungu akaambia Musa, ni wakati wa kutoka Misri, ni wakati wa kwenda Kanaani. Kwa barabara kuna majitu, kuna wanaki wamesimama, kazi yao ni kukuua moyo. Watakwambia haiwezekani. Nimetumwa kuambia mtu mahali hapa ya kwamba sikia sauti ya Bwana, hata kama wamesimama kwa barabara, kama Musa walienda wakarithi nchi ya ahadi, hata wewe leo naachilia neema juu yako, utafikia kwa makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usife moyo, usife moyo. Hii silaha ya kuua watu moyo, unajua kitu cha kumaliza kufisha moyo kitu kidogo sana. Haleluya.
Amen.
Zingine kanyaga ukienda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikufe baba, watu wameniongea sana, sasa siwezi nikakusonga mbele. Kuongewa tu, kuongewa tu, ati kuongewa tu. Haleluya.
Amen.
Hata news jioni, wanasiasa wanaongewanga na bado wanasema tunasonga mbele. Je, ni watu wa Mungu? Je, ni wewe? Je, ni maisha yako? Ni watoto wako ama ni kanisa? Tutasonga
Mbele.
Tutasonga
Mbele.
kwa imani, tutasonga kwa jina Haleluya.
Mbele. La Yesu. Amen.
Wewe usijali, penye huko hiyo kiwango huko hujakorogewa, haujakorogewa. Ukinisikia vizuri na ufuate hii ujumbe, kuna neema Mungu ameachilia hapa ya kwenda viwango vingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natangaza hiyo ishuke juu ya maisha yako. Bwana aachilie neema juu ya maisha yako. Kila mmoja hata kwa nyumba yako utaenda kutazama na macho ya imani, utaanza kupractice imani leo, utaanza kuangalia vitu, unasema ya kwamba na hapa natabiri nitajenga, na hapa natabiri nitanunua, na hapa nitafanya hii, nitafanya hii. Tabiri kwa imani.
Amen.
Mungu atatenda.
Amen.
Mungu atatenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani ni bayana ya mambo haionekani. Katika Hebrews 11, imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani. Sasa tuone mabati huku juu. Unaona kama kuna mabati hapa kweli? Si hakuna. Lakini kwa imani. Kwa imani.
Iko.
Alafu. Kwa imani iko. Na tukiona kwa imani vizuri, Sunday tutakuwa tumeijaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja na pia akatabiri akasema kesho unga itauzwa kwa bei rahisi. Mtu mmoja akasema hata Mungu akikuja, yeah, haiwezekani. Watu kama wakosekanaga hata kanisani. Hata ukisema hivyo tutaona tu, tutaona itawezekana kweli. Wewe ngoja na Mungu akupatie uishi, ndio upigie mwingine inawezekanaga. Haleluya.
Amen.
Kile Bwana ameanzisha atakamilisha. Huyo alisema kwamba haiwezekani, na pia alimwambia utaona na hutakula, utaona na hutakula. Ilipofika kesho, akiwa ameketi kwa nyumba, akaona news, unga imeteremka, kila kitu imeteremka. Sasa akasikia kesho ni watu wanaendea. Saa ile anatoka kimbia kusukuma na watu, alianguka chini akanyagwa na watu. Ilitimia, aliona lakini hakuondoa shaka. Shaka inajenga milima, inaleta kifo, lakini imani inang'oa milima. Nataka watu wa imani, nataka watu ambao watajenga supermarket area hii, wataweka mahoteli kubwa area hii. Hao ndio watu zungumza juu yao, watu ambao wanajenga kitu ambacho watu wa kawaida hawaoni. Pokeeni imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna miaka ingine mbili tatu area hii, tunahitaji mikahawa kubwa hapa. Chukua maono mapema. Haleluya.
Amen.
Chukua maono mapema. Anza kuangalia kiwanja, kiploti mahali pale. By faith, by faith itatimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani ni kuna imani na viwango. Sasa kama mimi imani niko nayo ni imani ya kurisk. Hiyo kama huna kiwango kingine usikubali ya kurisk. Mtabomoa kanisa na hamuna mabati ya kuweka juu. Hao watu wako na akili mzuri kweli. Ziko kabisa. Za Mungu ziko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka ndio utembee na imani. Utupatie aipatie hii mwaka moja ama mbili na hiyo imani. Mbili tu kama itembea na imani. Leo uangalie tu. Na kama uko ndani ikibadilika na wewe ubadilike. Ikibadilika na wewe unabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Goliathi anaanguka, hata yule alishuhudia maisha yako pia anaanguka. Tunasonga mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaambia mtumishi wake Ezekiel, macho yako yanaona nini? Akasema naona mifupa mikavu. Bwana akamwambia mifupa mikavu inaweza ikaishi. Ezekiel akasema ndio najua. Mungu akaambia Ezekiel, tumia kinywa chako, tabiria mifupa mikavu. Haleluya. Kazi yako ni kuongea, Bwana anatimiza. Ongea, Mungu anafanya. Kwa sababu tumesoma katika Mithali ambayo inasema kwamba matunda ya kinywa chako utayakula. So tumia kinywa chako kutabiri mazuri. Mahali penye hakuna kuna jangwa, tabiri chemchemi ya maji itakuja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasikia furaha kwa sababu kuna watu nasikia mahali hapa, wakitoka hapa ile practice ya imani wanaenda kufanya hadi itashangaza zaidi. Woo, haleluya. Unajua uzuri ya Mungu, anatumianga vitu dhaifu kuaibisha zenye nguvu, si ndio? Huwa anafanya hivi. Tukichukua panga mbili tuweke hapa, tupie mfano yenye imenolewa na yenye haijanolewa, tuweke hapa mti ikatwe, unachagua panga gani? Yenye imenolewa, sababu ile imenolewa unajua haiwezi kata, lakini Mungu akikuja atachukua ile haijanolewa akate na hiyo mti, ushangaze watu. Mambo isiyowezekana kwa wanadamu inawezekana kwake Bwana. Hata hii pia inawezekana kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu, vyombo zile dhaifu zinazodharauliwa zitaheshimishwa na Mungu, na zinazojiona zinafaa zitashushwa, sababu anainua wanyenyekevu, anashusha wenye kiburi. Haleluya! So usijidharau, useme kwamba sababu sina hiki wala sina degree ndio nisipate kazi. No, wewe amini tu, atakutumia vile ulivyo, atakutumia kwa watu wengi sana, kwa mataifa, utakula mema ya nchi. Haleluya! Tazama na macho ya imani, tazama mambo kuwezekana. Ondoa kuangalia na hii macho, hii itakuonyesha shida, itakuonyesha huyu hakupendi, itakuonyesha huyu mwingine hakupendi, itakuonyesha huyu anakuongeaga, itakuonyesha huyu anakupigaga. Toa hiyo macho, fungua macho ya kiroho, anza kuona kesho Mungu anasema nini. Naona Mungu anasema kwamba mabati nakuja kesho, anasema kwamba nitajenga nyumba yangu kesho, anasema kwamba nitapata kazi kesho. Macho yako ya ndani yatiwe nuru, yaanze kuona kile Mungu ameweka mbele zako. Ndio sababu tumebomoa vipofu macho yetu ya ndani, naona kile anakuja kufanya. Kama macho haioni, tungekuwa macho kwanza iliona kwamba shetani ameachilia mshale wa kutosheka mahali pamoja, tukaipiga hiyo mshale, tulipiga kiroho mpaka physically. By the way, hiyo miti iko wapi? Hata mkipe iko. Naona aje? Mtoto mmoja akaniambia kwamba dadi wapo, kwani mlibeba kanisa mkaipeleka wapi? Mwingine akamwambia mliachia mkaipeleka mahali pengine iko huko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Life yako Kataa kiwango hicho ambacho uko. Kuna mengine Mungu amekuwekea makubwa sana, haujaiyaona, yanahitaji tu uamini, uchukue hatua. Bwana asifiwe sana. Usiogope maadui, maadui wasikutishe, au wako wanakuaga na ni wazuri wakati wanakuja, ndio tunaomba sana. Wakati wanakuja ndio tunakataa usingizi wa maombi. Hata usiku tunalimasaika, tunaambia Jehova, Bwana pigana hizo vita, wanaoteta nami teta na wao. Na naomba Mungu ya kwamba usikuwe adui yako, sababu najua kuzichapana na kutandika maadui, nikiachilia mshale usikuje ndani. Haleluya. Sasa kwamba natawanya, natawanya wale wanaopigana madhabahu haya, nimetangaza upofu, alafu kwa inapatikana ndani ya Mungu ikikuja hivyo, nakuta mshirika hapadiliki, amekauka, amekauka kabisa. Hata ukifanya kitu, hata ufunge moto, hata ni yule yule tu. Haleluya. Sababu gani? Anapiga. Haleluya. Unaposema natawanya maadui, hapo ndani upanga ambao ukuja unakutana na yeye, usiwe mmoja. Angalia na yupo, ukiona kama amekasirika, umwambie kwani wewe ni mmoja. Labda yake asipo nakwambia kwa hiyo unapigaga pasta hata wewe. Unapigaga madhabahu. So inafaa napohubiri sema kwamba pokeeni baraka, naona unaanza kubadilika. Lakini tuona kwamba ni malalamiko tu. Malalamiko tu. Hey, hey, hey. Najua hapa kuna nini? Kuna shida. Haya nasema na gani hiyo tumesoma Psalms 35. Bwana pigana wanaopigana. Hapo nimetaja mtu. Daudi ametaja mtu. Njia yao iwe na giza na utelezi. Ametaja mtu. So unakuta mtu anatembea akienda kutafuta chochote hapati, kuna giza mbele yake. Anaangua kwa barabara tu ovyo ovyo, akagonga na msukuma, mara kamawe kamemwangusha tu kwa barabara. Kumbe kuna silaha ya Daudi inapigana vita. Usikubali. Haleluya. Kuwa mmoja kwa wanaojenga na Mungu, kuwa mmoja kwa wanao support kile Mungu anainua katika jina la Yesu Kristo. Mimi nikiwa hapa niko ready kushikana na wewe na wanaokupiga wewe tuwaweke chini. Haleluya. Usonge mbele, na unaposonga mbele wewe usifanyike adui. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio nawaangalia. Hata kusema kwamba nimehubiri. Ilikuwa yako. Eh? Ilikuwa yako hiyo. Haikuwa yako. Ilikuwa yako. Hata kidogo. Sasa niulize swali kila tuelewane. Hiyo jumbe nimehubiri ilikuwa yako?
Hapana.
Ilikuwa ya nani? Haya, pale nyuma pia. Ujumbe nimehubiri ilikuwa yako? Ilikuwa ya nani? Eh? Sasa tukisonga hivi. Yeye nani mnafurahisha? Bwana alikuwa nani? Unajua kwa tunasema hivi. Ni vile tu pastor umekubali kujibu alafu kwamba ya ule kupigana madhabahu. Sasa ilikuwa nataka kuuliza kwa nini watu wanasema kwamba mama fulani angekuwa hapa ama mzee angekuwa hapa, hiyo ujumbe ilikuwa yake. Kurushiana. Hiyo panga na ubiri ingekuwa ya fulani tu. Kwa nini hajakuja leo? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sometimes ukisikia neno na ukitaka kujua Mungu anaongea na wewe, kwa ukisikia neno ambayo inakubaruza ndani yako, ni kusema kuna kishetani kubwa kinakasirika ndani yako, kinakuaruza neno lako. Haleluya. Tunasikia ukasirika, hii ni kama unanipiga, ni kama nini, sio unapigwa, kuna kitu iko ndani yako inagopa. Ukisikia neno na ubiri, unasikia kuchangamka, unasikia imani, unasikia kufurahia, kuna kitu Mungu anacheka ndani yako. Tofautisha wakati upanga huu unakata na wakati unatengeneza. Haleluya. So kama nahubiri unasikia kwamba ndani yako kwamba ni kama nakatwa. Kuna kitu iko inapigwa, si ndio? Lakini naamini sio wewe. Haleluya. Na kama iko siafana imalize, iondoke. Yesu atawale.
Asifiwe sana. Haleluya. Nafurahia Mungu sababu najua kichwa imepungua. Hii ni kanisa la miujiza. Haleluya. Na leo kuna watu mahali hapa watapokea. Hata nitaomba kwamba leo nitapeana ushuhuda kidogo. Kuna mtu amenipigia simu juzi, anaambia baba, nimekuwa na ngoja nikuje nishuhudie, nikushtue hata wewe mwenyewe uone ushuhuda yenye Mungu ametenda, lakini kwa sababu ni maana sijafika huko, sijatoa ruhusa kazini, nikasema nikushuhudie. Kuna wakati nilikuja hapa kama sina mtoto na ukaniombea, ilikuwa hivi kutoka from Kitengela, na uliponiombea ukaniambia kwamba nitapata. Sasa niko na mtoto kwa mikono yako na tumekaa miaka bila kupata. Nikamwambia ukiomba ruhusa, watoto ushanishuhudia nisharidhika, lakini anasema kwamba lazima nifike kwa madhabahu nikuje nishuhudie. So nikamwambia siku yote utakuja kushuhudia. Wapendwa, kuna Mungu anatenda, inategemea kwamba unaona nini wewe. Haleluya. Usizoee anointing. Anointing sasa nasi kuna maana za kukwaruza, kuna maana za kutengeneza, na maana za kutengeneza vizuri. Haleluya. So alipokea muujiza wake. Na wewe yako siku ya leo. Sasa upokee muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe uko hapo nyuma. Wewe unaniangalia. Kuja tu. Kuja unisaidie. Na ni kama nitakuja kuchukua testimony. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtoto ako sawa. Waambie hawa kama ilimea.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena.
Amen.
Naongea juu ya mtoto yangu wenye walimuona. Mtoto ako shule na ananipigia simu ananiambia, "Mama, usiache church.
Amen.
Nywele imejaa kwa kichwa."
Hiyo ni ushuhuda bayana ya zingine. Ukitaka vizuri kujua hiyo ushuhuda vizuri, pita kwa YouTube yetu. Utapata. Mtoto wake alikuwa nywele haiko kwa kichwa. Si wengine mliona? Na ni msichana mkubwa, si ndio? Nywele ilinyolewa na shetani. Shetani mbaya. Msichana mrefu hawezi kufunika kichwa, hawezi kuacha nywele, amefunika kichwa sababu ya hivyo, maana zimetolewa zote. Ulipomfanya pale deliverance, Mungu amesikia kelele. Kama wewe huoni Mungu kwako, haleluya, kuna watu wanaona. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mtu anakuja kusema atakuja hapa kushuhudia. Tangu aolewe hajapata mtoto. Hiyo miaka ingine atawaambia hapa. Basi saa hizi ameshika mtoto mkono. Ukitazama, ukitafuta huyu Mungu utakutana na yeye. Nilipoangalia huyo mtoto nywele yake, nilijiuliza maswali. Nilikutana kama kwa barabara, akaniambia hapana. Nikamwambia hapana, kuja kanisa, kuja kanisani. Kuja siku ya Sunday. Niliangalia kuona hii shida si ya kudili nayo one on one. Tutaongea tu. Lakini kuja kwa madhabahu, imani huja after kusikia neno la Mungu. Nikishafundisha neno, sasa nikiingia kwa maombi, ile roho ambayo ni kwa mtoto tutaitoa. Na ilitoka. Nywele ilimea. Hata wewe kinachopigana na wewe kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kuna shida zingine sio pesa zitatatua. Kuna magonjwa mengine sio pesa. Huyo wa mtoto wameenda hospitali kila mahali, sitashiki, anashika mimba alafu inatoka. Haleluya. Pia hasaidiki, anaenda usiwa na maisha hiyo, anaenda ile ingine ile ingine, lakini mwisho kwa hii madhabahu na yeye twende mara kesho naamini Mungu tutengeneze ingine sasa. Hivi unaona hii mawe hii, maombi tumepiga hapa, magoti tumepiga hapa, tumelia machozi kwa hii madhabahu. Mungu hawezi waachilia watu wake. Sasa kuna mtoto anatembea na zingine nyingi. Sasa hivi nikisema kwamba ushuhuda sitakosa ushuhuda kadhaa. Bwana asifiwe sana. Sitakosa. Si kuna mtu kuna testimony hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu nikiwaita hapa watatoa ushuhuda ushangae.
So nataka kwamba uwe na imani ya kwamba Mungu anatenda. Haleluya. Nani mwingine ako na ushuhuda? Anasikia kile anashuhudia kile Mungu amefanya tangu uingie hapa kwa hii madhabahu. Umeona Mungu. Wow, pigie Bwana makofi mazuri. Ah, kuna wawili. Karibu sana. Ni vizuri kuangalia, kusikia matendo ya Mungu, kile Mungu anatenda, na utaweza kupata imani. Chukua microphone. Hiyo tushuhudie. Karibu sana.
Habari zenyu?
Mzuri sana.
Mungu yu mwema. Kwa majina mimi naitwa Joshua. Mimi kutoka niingie hapa nimeona Mungu, nimeona mkono wa Bwana. Mimi nilikuwa mgonjwa sana. Ungeniangalia nikitembea ungeona nikiwa sawa sana. Lakini ndani yangu nilikuwa naumia. Nimeenda hospitali mingi lakini sikupata tiba. Mpaka nilikuwa nimefika mahali nimeona hakuna kitu ingine ya muhimu kwa hii maisha. Lakini kutoka niingie hapa, Mungu amenijalia mahali nilikuwa naumwa, ile kitu ilikuwa inanisumbua, sasa hivi sisumbui, niko sawa kabisa.
Yesu makofi mazuri. Hiyo ni Joshua ametendewa. Haleluya. Amekwambia kwamba hata alienda utamweka hospitali, lakini hiyo shida akawa anaumia nayo kwa muda. Yesu amemtendea hapa. Wewe uniangalie tu, ikiwa utaona naweza kusaidia ni sawa. Haleluya. Maana lazima uheshimu kwanza ndio uweze kupokea. Naweza ishi nawe miaka mingi hapa, lakini unizoee tu. Haleluya. But mtu atakuja kesho atasema huyo Mungu ambaye nimemsikia, ninamwamini, atatendea muujiza mkubwa sana. Kuna ushuhuda nyingi sana. Je, chukua pale moja alafu karibu salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anajisikia, sihitaji kipaza sauti.
Yes.
Sauti yangu ni kubwa.
Yes.
Nashukuru Mungu, nimekuwa kwa muda sijakuwa pamoja nanyi. Mimi ni mshirika hapa. Mimi naitwa Mama Charlene ama Mama Ndongo. Nashukuru Mungu, nimeona Mungu kwa kweli akitenda juu ya maisha yangu. Last year tukimaliza mwaka, nilikuwa tu najiwaza, najiuliza, tunaingia watoto wanamaliza primary. Na primary yenyewe nimestruggle kusomesha mtoto mwenyewe, na ni public school, unajipata huna pesa hata za tuition. Na pesa ya tuition si pesa mingi. Sasa nashukuru Mungu, Charlene mwenyewe ndio huyu alijoin form 1. Na mimi mwenyewe saa hii hiyo shule alikuwa bado kuna mtoto na sponsor, bado asikue pia yeye anasumbuka. So I thank God sababu huyu Mungu tunayeabudu mahali hapa ni Mungu anatenda. Amen.
Wow, pigie Bwana makofi mazuri. Umesikia Mama Charlene kila ameshuhudia. Haleluya. Watoto wetu watasoma. Na kanima umeshuhudia hivyo. Atamaliza hayo utakwenda university. Milango iko wazi. Mungu ameachilia. Yesu akasema hivi, niliponya watu, nimeona mmoja, wale wengine tisa walienda wapi? Kumbe, na akasema vile ameshuhudia, na utendewe zaidi ya hapo. So tunakushuhudia umetendewa zaidi ya hapo. Haleluya. Kuna mambo mengi sana Mungu ameyafanya kwa hiyo madhabahu. Tukichukua testimony ambazo tumekutana kwa hiyo madhabahu ni kubwa sana. Sasa tunaenda kujenga hapa, tutaanza kudedicate manyumba, magari, mambo kama hayo. Sasa tutaingia hapo. Haleluya. So naomba Mungu ya kwamba hii ambayo inainuliwa hapa isikupite. Wakati inajengwa, ijenge na wewe na itakujenga. Haleluya. Hii tulijenga hapa hatukuwa na chochote, lakini Mungu akasaidia tukajenga, imejenga maisha ya watu. Naomba siku ya leo kama uko hapa, hata kabla nipige hii mawe sababu ipiga vitendo ingine, kama yako ilikuwa imebaki, uipokee siku ya leo. In Jesus name. Utoke hapa nayo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hapa hata kama ni mchawi alikuwa amekuroga, anakuachilia hata. Sababu hii madhabahu inawashanga moto kila siku. Moto hii madhabahu inawaka kila siku, sio Sunday tu. Evening services utapata kwa moto inawaka ya maombi. So ni madhabahu iko hai. Haleluya. Bora.
Ujiunganishe vizuri, silaha zote za adui hazitakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nikikwambia kwamba mimi naona Mungu achaibika, nimeanza kuona hiyo ingine nikidedicate malaya na nitawaibishia. Naomba mkatupatie nafasi ya paki aitabiri paki kuja hapa. Kama unanisikia na unaamini Mungu, hii nimeongea nikiwa hapa, yako itakuwa moja hapo. Haleluya. Inawezekana. Wale ambao wako nazo wanaitanga Mungu Baba, si ndio? Hata sisi tunamuitanga, kama tulikuwa tunamuita Mungu ni anko ama uka ama mama ama tata. Haleluya. Ingekuwa tofauti. Huyo Mungu tu ni baba yetu wote. Hata ningekuomba tunapoenda kuingia kiwango kingine, the name of Jesus. Nataka watu ambao wanaamini Mungu siku ya leo watakaopokea miujiza kufunga tunapomaliza, sababu utajenga hii madhabahu hii mali nitaibomoa kwanza, tuitengeneze vizuri. Kama kuna mtu alikuwa amebaki hapa hajakutana na Mungu, ukutane na Mungu kwa hii masaa. Kutana na Mungu kwa haya masaa. In the name of Jesus. Nitakuunganisha na Mungu kupitia maombi na worship. Kile umetamani kwa Bwana kinaenda kuachiliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Jesus. Inamisha uso wako uanze kumwambia Bwana, nataka kupokea kwako. Hata kama ni maono ya pesa nyingi, usione uwezo wa hiyo pesa, hata kuona Mungu. Kwanza chukua kiwango cha Mungu, uone Mungu ni mkubwa, uone upana wa Mungu katika jina la Yesu. Oh, thank you Jesus. We worship you Father. We give you praise our Lord. Asante Mfalme mwema. Endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu. Ona masaa yetu sio mabaya, nataka kuongea na Mungu. Nakupatia time. Usimalize tu ibada. Usiseme kwamba tumejenga tumemaliza, lakini life yako haijabadilika. Oh, Jesus. Unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Hata moyo wako ongea na Mungu dakika chache. Nataka tunapotaka kuomba kwa ajili ya mahitaji, uwe tayari ndani yako umeandalika vizuri katika jina la Yesu Kristo. Nasikia ndani yangu ya kwamba kuna mtu nasikia ndani yangu ya kwamba kuna jambo ameaminia Mungu na amengojea kwa muda mrefu sana, lakini siku ya leo Bwana wa amani anaenda kuachilia muujiza juu yako. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Nitaomba tu ya kwamba Kristo anatupatia worship mbili, alafu naporudi hapa katika maombi, tuwe sadaka zetu, turudi hapa katika maombi tunapoenda kumalizia katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, the name of Jesus.